Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na ndoto ambayo utakapoota ndoto hii, jua kabisa Mungu anasema nayo kwa habari ya vifungo vya ardhi au vifungo vya roho ya kukataliwa katika ardhi ambayo upo au katika ardhi ambayo unaishi au katika ardhi ambayo unafanyia biashara. Sasa ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukaoteshwa ndoto ukaona ulimwengu wa roho unatembea kwenye mavumbi. Unatembea kwenye mavumbi ambako upepo mkali, vumbi ni kali, alafu ukajiona unatembea peku kwenye mavumbi. Ukiota ndoto unatembea peku kwenye mavumbi, hiyo ni alama ya roho ya kukataliwa au ardhi inanena mabaya juu yako. Au kuna mwingine akilala anaota ndoto anatembea peku kwenye mavumbi, alafu anatembea eneo la makaburini au sehemu ya makaburini. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona unatembea peku kwenye makaburi au kwenye mavumbi, uko peku kabisa uhai wako, elewa kabisa ulimwengu wa roho umeandikiwa kukataliwa katika ardhi. Na watu wengi wanaota ndoto za namna hii wakiwa wanafanya biashara, biashara inazaa mapooza, wakiwa wanatafuta kazi wakosi kazi, au ni mtu ambaye amenunua kiwanja, kiu ya kujenga haipo, kiu ya kujenga nyumba haipo, au anafanya biashara, biashara imekuwa kizaa mapooza. Sasa tatizo nini? Ni tatizo ni upo kwenye hiyo ardhi ambayo upo, manake Mungu anazungumza na wewe, kuna roho ya kukataliwa katika hiyo ardhi. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo au ukaona ulimwengu wa roho unaenda kazini kwako, kwenye biashara yako au kwenye duka ambalo unafanyia kazi, ukaona unapita kwenye mavumbi mengi, vumbi ni kali, vumbi linakuzongazonga mpaka linaingia kwenye macho, lakini ukaona unatembea peko, jua kabisa Mungu anasema na wewe kwa habari ya vifungo katika hiyo biashara ambayo unaifanya, kwamba ardhi imelaaniwa, ardhi haineni mema, ardhi haiwezi kukuletea wateja katika hiyo biashara ambayo unaifanya. Sasa watu wengi wamekuwa wakiota ndoto za namna hii, wamejikuta wakidharau na kupuuzia ndoto, wamejikuta wakidharau na kuona kama hii ni ndoto tu. Sasa Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia ya hii ndoto na usiidharau. Hakikisha unaifanyia kazi, kwa sababu utakapoipuuzia, maana yake unapuuzia hatima yako, unapuuzia kesho yako, unapuuzia maisha yako. Sasa kuna watu wamenunua viwanja, kiu ya kujenga haipo, wakipanga kujenga, wakikusanya pesa waanze msingi, wakikusanya pesa wamalize hilo pagala ili ahamie, anakutana na habari mbaya zinatokea. Mara ndugu wanaumwa, wazazi wanaumwa, mara watoto wanaumwa. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, ardhi ambayo amenunulia kiwanja ina laana, ardhi ambayo amenunulia kiwanja ina roho ya vipingamizi pale. Sasa nini ambacho kinatakiwa? Inatakiwa ufanye maombi ya ukombozi katika ardhi ambayo umeota. Aidha ni umeotea ardhi ya kazini kwako au ardhi ya kwenye biashara yako, ni lazima uombe maombi ya ukombozi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom, Maranatha.